Na tumekuwa tukipata masomo mazuri hapa studio ambayo imekuwa ikiwabariki watu wengi, na watu wamekuwa wakibarikiwa, watu wamekuwa wakijua kweli. Na jioni ya leo tutaendelea hapa tukiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni, lakini pia sambamba naye mwinjilisti Patrick Ilomo. Basi moja kwa moja kabla sijawakaribisha watumishi wa Mungu, nikukumbushe nambari ya simu ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni. Utampigia simu, utatuma message ukieleza shida, tatizo ambalo uko nalo, lakini vile vile kama unahitaji kufika kwenye kanisa la True Gospel Embassy Church utapiga simu, utapewa maelekezo. Kanisa hili lipo Makambako, mtaa wa Cheresi. Namba ni 07 64 81 97 77. Na rejea tena namba hii ni 0764 81 97 77. Kwa mara nyingine tena ni 0764 81 97 77. Basi ukiwa na namba hiyo unaweza ukapiga kwa ajili ya kuomba uweze kuombewa, uombe kwa ajili ya ushauri, lakini namna ya kuweza kufika moja kwa moja kanisani na Mungu atakwenda kukubariki. Lakini tuendelee kuwakumbusha wale ambao mnatufuatilia moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii, basi una
Tupa uzima, afya, ametuwezesha tuko tena hapa jioni nzuri, na tunambariki Mungu aliyetupa uzima huu. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wetu wote ambao wanaendelea kutufuatilia. Asante kwa ajili ya MC wetu Yeremia na mwandishi wa habari. Mungu awabariki sana kwa kuendelea kufanya mambo kama ambavyo Mungu na nyinyi amewapa kipawa hicho. Haleluya.
Amen.
Amina.
Basi ni nafasi nyingine, siku nyingine nzuri. Tuko ni uko nami mchungaji Loita Mgeni, lakini sambamba nikiwa nimeongozana na mwinjilisti Patrick Ilomo, na usiku wa leo ni usiku wa baraka ambayo mwinjilisti Patrick Ilomo ndiye mnenaji wetu wa usiku wa leo. Na ili tuweze kuendelea, naomba nimshukuru Mungu alafu nimkaribishe mtumishi wa Mungu mwinjilisti Patrick Ilomo ili kuendelea na kile ambacho Mungu amekusudia kusema na wasikilizaji wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya usiku wa leo. Asante kwa ajili ya kila ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya wasikilizaji wetu, kwa ajili ya ndugu zetu wote ambao wako hewani sasa wanaendelea kufuatilia. Asante Bwana kwa ajili ya wito ambao umeachilia ndani yetu, kama Bwana ulivyotutuma tuhubiri Injili kwa mataifa yote. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hiyo nafasi. Roho Mtakatifu kasimame mwenyewe, katuongoze, kamkumbushe mtumishi wako katika yote ambayo Mungu umemwandaa. Baba, thibitika sasa, neno lako ndio uzima, neno lako ndio ufunguo kwa wote ambao wanakwenda kulisikia neno hili. Ikawe baraka kwa kila anayesikia, ikawe uponyaji kwa kila anayesikia. Baba, katika jina la Yesu, ratiba nzima tunaiweka mikononi mwako Bwana, ukasimame mwenyewe, ukaongoze ratiba hii katika jina la Yesu Kristo. Naacha mikononi mwako tukiomba na kuamini, amen.
Amen.
Karibu mwinjilisti Patrick Ilomo sasa kwa ajili ya kuendelea na ratiba.
Asante sana. Tunambariki Mungu kwa neema. Tutege masikio mahali popote unatusikia au unatutazama. Mungu ana haja na kuzungumza nawe hasa jioni ya leo. Liko jambo ambalo Bwana anakusudia kuweza kukutoa eneo, hatimaye kukupeleka eneo fulani. Moja kwa moja bila kupoteza muda, naomba nifungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 26. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 26.
Kumbukumbu la Torati mstari wa 26, Biblia inasema, angalieni nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Angalieni nawawekea hivi leo mbele yenu baraka na laana. Nasi jioni ya leo Roho Mtakatifu katualika tuweze kuzungumza na wewe uweze kujua mengi kuhusu hii habari, kwa sababu dunia ya sasa imepotelea hapo kwa kutokuelewa, na wengi wakapotea, na wengi wakaojikuta wamejiingiza kwenye maangamizo makubwa kwa kutokufahamu haya maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema angalieni. Kuna kituo pale anapozungumza angalieni, maanake anataka kukutahadharisha kuwa unatakiwa kuwa makini. Halafu anasema nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Nami leo nataka tuzungumze habari ya baraka siku ya leo, tuone baraka zinapatikanaje mbele za Mungu. Baraka, kwa nini anazungumza baraka? Kuna kitu cha pekee Roho Mtakatifu anataka uweze kufahamu na uweze kujua na uweze Kuwa na upana hata unapoenda kufanya au hata unapotembea kwenye mazingira usiweze kudanganya. Maandiko yanasema nawawekea mbele yenu baraka na laana. Baraka ni kitu gani? Nafikiri tulishazungumza wakati uliopita, hatukusema kwa upana sana, lakini natamani tuweze kuchimba sana kwa upana uweze kuelewa. Maandiko yanasema baraka. Baraka ni nini na laana ni kitu gani? Maandiko yanapozungumza baraka yana maana kukubaliwa. Andiko linapozungumza baraka lina maana kukubaliwa, na linapozungumza laana lina maana kukataliwa. Akasema, angalieni ninawawekea hivi leo mbele yenu baraka na laana. Maanake ninawawekea mbele yenu ili muweze kukubaliwa au muweze kukataliwa. Ndio maana ya hili andiko. Anasema hivi mstari wa 27, msomaji wangu, mchungaji, naomba soma.
Baraka ni hapo mtakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandamana miungu mingine msiyoijua.
Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia andiko linapochambua mstari wa 27. Anasema baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana. Ili uweze kukubaliwa na Bwana, maandiko yanasema cha kwanza unatakiwa kuona unasikiliza sauti ya Bwana kwa usahihi.
Amen.
Pale unapotembea na sauti ya Bwana kwa usahihi, ukaielewa sauti ya Bwana anasema nini, maandiko yanasema unakuwa umekubaliwa. Na pale unapokuwa hujaisikia sauti ya Bwana kwa usahihi, Biblia inazungumza wazi sana, unakuwa umelaaniwa.
Amen.
Tafsiri ya kulaaniwa maana yake unakuwa umekataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Anazungumza baraka ni pale unapoyasikia maagizo ya Bwana kwa usahihi, halafu kafika kuyatenda. Pale maandiko yanaona umekubaliwa na Bwana. Maana yake kama umekubaliwa na Bwana, unaweza kupokea chochote ambacho Bwana amekusudia uweze kupokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake tafsiri yake B, pale usiposikia sauti ya Bwana kwa usahihi, tafsiri yake unakataliwa. Na kama unakataliwa, tafsiri yake huwezi kupokea vya Bwana vile ambavyo amekusudia uweze kuvipokea, unakuwa uko kinyume navyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa nyakati hizi ni balaa sana, tutaangalia sana kwa upana tuweze kuelewa na tuweze kujua kwa usahihi na tuweze kuona, je, huyu mtu anapokuja duniani ilikuwaje? Maandiko yanasema wazi sana na kwa usahihi, anataka tuweze kuelewa na anataka tuweze kujua. Angalia, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Ndiyo. Yes. Angalia andiko linasema, atukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki. Sikiliza, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za wapi? Za rohoni. Ndani yake nani? Kristo. Manake mtu anaweza kupokea chochote ambacho Mungu amesema. Cha kwanza inambidi awe ndani ya Kristo. Anapokuwa ndani ya Kristo, maandiko yanampa nafasi ya kukubaliwa. Anapokubaliwa, anaweza kupokea chochote ambacho Bwana amekusudia aweze kupokea. Tafsiri yake, akiwa nje ya Kristo hawezi kupokea, au kwa lugha nyingine hawezi kukubaliwa. Akiwa nje ya Kristo hawezi kubarikiwa. Akiwa nje ya Kristo hawezi kupokea vyote ambavyo Bwana amevikusudia. Turudi kwenye kitabu cha Mwanzo, tuangalie Roho Mtakatifu anakusudia nini. Je, watu walikusudiwa waweze kutembea kwenye madanganyo ambayo yako sasa au tofauti? Rudi kwenye kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza kabisa.
Hapo mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Yes. No.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Angalia mstari wa kwanza, maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kuna nukta pale. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini wakati anaziumba mbingu na nchi, maandiko yanasema mstari wa pili, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Maanake nchi baada ya kuumbwa, Biblia inasema wazi sana, ilikuwa tupu, ukiwa. Sasa Biblia inapozungumza ukiwa, maanake kulikuwa kila kitu kinaishi. Sasa baadaye yakatokea maangamizo, nchi ikabaki tupu. Inapobaki tupu, maandiko yanasema giza likatawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Giza likatawala. Mstari wa 3, maandiko yanasema, mstari wa 3, Mungu anaanza kulishughulikia giza. Cha kwanza liweze kupisha, liweze kuondoka, liweze kutoweka katika ile nchi ambayo yeye ameifanya. Mstari wa 24, mstari wa 21.
Mstari wa 21 Biblia inasema,
No, mtumishi wa Bwana, sio 21, mstari wa 22.
22 Biblia inasema, Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege wazidi katika.
Tumeenda mbali mno kidogo. Rudi mstari wa 20.
Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkajaze maji ya baharini, ndege wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumesoma parefu kidogo, nia yangu nataka uweze kutambua. Angalia, baada ya kulishughulikia giza liweze kuondoka, anasababisha viumbe vitokee. Maandiko yanasema nayo nchi ikabarikiwa, nayo nchi ikakubaliwa, ikatoa mazao. Yale mazao yaweze kuwa sababu ya kiumbe ambaye atakuja kutokea yaweze kumtumikia huyo. Mstari wa 24. Mstari wa 28. 24 hapo pamoja.
Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo.
Mungu akasema nchi izae kiumbe hai kwa jinsi zake. Nchi izae kiumbe kwa jinsi zake. Mstari wa pale juu anasema akaibariki. Baada ya kuibariki akaiambia izae, ikakubali kuzaa. Kwa nini nakubali kuzaa? Ameikubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Ameikubali, ndio maana inafika inazaa kila kiumbe kwa jinsi zake. Roho Mtakatifu anataka uweze kuelewa, nami nataka uweze kudaka kitu ambacho kinaweza kikakusafirisha ufike eneo fulani ambalo Bwana anakusudia tuweze kufika. Nchi ikakubali, nchi ikakubalika na Bwana, ikazaa. Aliposema ikapokea, ikazaa. Manake kama ingekuwa imelaaniwa isingezaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sura ya 3 kwenye kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema dunia ikaingia kwenye laana baada ya anguko la mtu mmoja anaitwa Adam. Dunia ikaingia kwenye matatizo, maana yake matokeo ya kuzaa yakaingia matatizo ya kutokuzaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:23. Kumbukumbu la Torati 28:23. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 23.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 23. Biblia inasema, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba.
Anguko la Adamu, mbingu zake zikageuka kwa nini? Shaba. Hakuna matokeo. Na wewe unaelewa, shaba huwa haiwezi kuloa. Ni madini haya. Shaba huwa haiwezi kupokea wala kutoa chochote kiweze kupita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
Nchi anayoilima Adamu ikawa chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaelewa, unapolima chuma kinaweza kuleta matokeo.
Amen.
Jibu unalo. Unaelewa vizuri sana. Anguko la Adamu, baraka zote ambazo Bwana alikuwa amezikusudia zikageuka zikawa kinyume chake.
Zinakuwa kinyume chake kwa sababu gani? Ameliasi kusudi la Mungu, ameliasi mapenzi ya Mungu, ameyakataa makusudi ya Mungu. Maandiko yanaposema achague baraka, yeye akachagua laana. Alipochagua laana, maandiko yanasema mbingu zake zikawa shaba, nchi ikawa chuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Inakuwa chuma kwa sababu gani? Yeye amechagua laana.
Amen.
Manake mpaka ardhi ikamkataa, mbingu zikamkataa, na chochote alichokipanda kwenye maisha yake kilikataa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Roho Mtakatifu anataka uweze kupokea kitu. Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu, popote unanisikia, hili jambo kama halijaondoka kwenye maisha yako, utatafuta sana na utasafa sana na utahangaika sana. Sikiliza, wataweka mikono juu ya kichwa chako mpaka nywele zinanyonyoka. Sikiliza, hutoki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yesu ni wa kanuni, anataka uweze kuelewa. Yeye ni wa mamlaka, yeye ni wa maagizo. Maagizo anapotoa anataka uweze kutembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Twende mara moja kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8. Kitabu cha Warumi sura ya 8. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule kuanzia wa 20 na kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 18.
Kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu.
Kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Utukufu gani utakaofunuliwa kwetu? Pale tutakapotoka kwenye mbingu zilizoshaba, kwenye ardhi iliyochuma. Maandiko yanasema utukufu huo utafunuliwa.
Amen.
Unafunuliwa wakati gani? Maandiko yanasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Ndani yake nani? Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu anapotoka kwenye mazingira hayo, utukufu unapofunuliwa, utukufu upi? Utukufu wa Yesu. Pale anapomkubali kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, utukufu ambao uko ndani ya Kristo ndio unaweza ukafumua mbingu ambazo ni shaba zikaachia, ardhi ambayo ikawa ni chuma ikajibu. Sawa sawa na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 24, maandiko yanasema akazibarikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mstari wa 19 kitabu cha Warumi sura ya 8.
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Yes. Angalia mstari taratibu. Kwa maana viumbe vyote vinatazamia kwa shauku kubwa. Na unaelewa pia ardhi ni kiumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ardhi ni kiumbe. Kwa nini ni kiumbe? Nayo inategemea itoke kwenye utumwa.
Amen.
Utumwa huu itatokaje? Baada ya mwana wa Mungu kumkubali kwa Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ardhi inatoka kwenye utumwa. Sasa hii ni ajabu sana nyakati hizi. Unashangaa mtu anakwambia kachote udongo kona ile, kona ile, kona ile, lete hapa, tutafika, tutaviombea na utabarikiwa. Sikiliza na kukatalia. Biblia haizungumzi hivyo. Maandiko yanasema vinatazamia kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Manake watu wanapomkubali kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ardhi ndipo inapoweza kujibu. Achana, sikiliza nikwambie, habari ya kuchota mchanga sehemu pale pale pale, tafsiri yake naweza nikasema ni hauna tofauti sana na mchawi. Kwa nini nikwambie? Fungua kwenye kitabu cha Samuel. Biblia inajijibu yenyewe. Kitabu cha Samuel. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa pili sura ya 15 mstari ule wa 22 23. Samueli wa pili.
Samueli wa pili 15:22 na 23, Biblia inasema, basi Daudi akamwambia Itai.
Yes. No. Sorry. So hapo sole taratibu tunatembea, nataka uweze kuelewa, udake pointi, uweze kujua na unatokaje kwenye mazingira ambayo yamekusumbua, mazingira ambayo ni changamoto kwako, mazingira ambayo umeingia kwenye maangamizo, mazingira ambayo umeteseka miaka mingi, mazingira ambayo umeharibiwa miaka mingi, na watu wakaleta madanganyo ya kila aina kwako, Na ukapotea ukaingia kwenye hali mbaya, hali isiyofaa, hali ambayo haitakiwi, hali ambayo imekuwa ni changamoto, hali ambayo imekuwa ni hatari kwa kila mmoja na kwa kila mtu. Hali yake imekuwa ni hatari mno. Kwa sababu gani? Ya uovu mwingi na madanganyo ambayo yameingia kwenye mioyo ya watu, madanganyo ambayo wamepandikiza watu, madanganyo ambayo ni hatari sana kwenye mioyo ya watu, nayo imekuwa ni changamoto kubwa kuliko unavyofikiri. Kwenye Samueli wa kwanza sura ya 15, sorry, Samueli wa kwanza sura ya 15, naomba nisomee mstari wa 22 na wa 23.
Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Sawasawa na kuitii sauti ya Bwana.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii nini? Kutii kutembea kwenye maagizo ya Bwana. Maandiko yanasema ni bora kuliko sadaka zozote unazozitoa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
na amen, na kusikia kuliko mafuta ya beberu,
Tuendelee hapo chini. Mstari wa 23.
kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi.
Wow, unapoliasi kusudi la Mungu, maandiko yanasema huna tofauti na mchawi. Sikiliza nikwambie, mchawi ni mlozi, na kama ni mlozi maanake ni mpiga ramli vyovyote vile. Maandiko yanasema unakuwa huna tofauti na uchawi wowote ambao unafanyika duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tafsiri yake, kama maandiko yanasema unapotakiwa kutembea kwenye kusudi la Mungu ili Mungu aweze kubadilisha maisha yako, anataka uweze kutii maagizo, halafu wewe ukayasi maagizo, tafsiri yake huna tofauti na mtu mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama mimi nitafika kufundisha kitu ambacho Biblia haijasema, sina tofauti na mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Maandiko yanataka utembee kwenye maagizo sahihi ya Bwana. Anasema hivi, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Yeyote atakayefundisha kinyume na neno la Kristo hana tofauti na mchawi. Akatoa maelekezo kinyume na neno la Kristo hana tofauti na mtu anayeloga. Manake wote wanafungiwa kwenye kapu moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Oh, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Ukafiri maana yake ni nini? Ukafiri ni upagani. Ukafiri ni kutokuwa na Mungu sahihi.
Amen.
Halafu anaabudu nini? Vinyago.
Vinyago.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake hawa wote wanafungwa kwenye kapu moja. Anakuwa hana tofauti na mpagani, mtu ambaye hana Mungu wa kweli, ambaye hana usahihi wa neno la Mungu. Anasema huyu mtu anatembea kwenye hali mbovu kuliko unavyofikiri. Tafsiri yake, mbingu yake inakuwa shaba, ardhi inakuwa nini?
Chuma.
Chuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lima unavyolima, fanya unavyofanya. Biblia kwenye kitabu cha Warumi inasema mpaka ardhi inategemea kutolewa kwenye utumwa. Inatolewaje kwenye utumwa? Ni wewe baada ya kumkubali kwa Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapokuwa mali ya Mungu, unapokuwa mali ya Mungu, ardhi nayo inatoka kwenye utumwa, inaingia kwenye baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mtu anapokuambia kachote udongo kona ile, kona ile, zamani walikuwa wanawaendea wachawi huko porini, nao wanatoa maelekezo na masharti hayo. Wanasema ngoja tuje tuuombe udongo. Nikuulize wewe leo, udongo na wewe nani mkubwa?
Amen.
Udongo na wewe nani amezidi? Ni nani aliambiwa na tumfanye Mungu na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu?
Amen.
Alisema na niufanye udongo kwa sura na mfano wangu? Jibu ni hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mfanye mtu na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, ni wakatawale. Utawala kwenye maisha yako, au unapofika kumtii kwa Kristo Bwana wa Mwokozi wa maisha yako, tafsiri yake unaingia kwenye hali ya kubarikiwa. Unapoingia kwenye hali ya kubarikiwa, unaikuja utawala kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukatawala, unaweza ukafanya chochote kikawa baada ya kumkubali kwa Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kinyume na hapo hakuna kanuni. Tutembee kwenye kanuni. Kuasi ni kama dhambi ya nini? Ya uchawi.
Uchawi.
Nao tunajua kabisa dhambi, uasi, dhambi ni nini? Ni uasi. Kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza, atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa Ibilisi.
Maandiko yanakiri wazi, atendaye dhambi ni wa shetani. Pale unapofika kufanya kitu ambacho Yesu hajakusudia ufanye, maana yake wewe ni wa shetani. Sio maneno yangu, ni neno la Kristo linazungumza wazi. Na unapokuwa wa shetani, huwezi kusema wewe ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usivitegemee vya Mungu unapofika kwenye ngazi. Roho Mtakatifu anataka utembee kwenye mazingira sahihi na kanuni sahihi ambazo amezikusudia. Turudi mara moja kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza pale mstari wa 26. Angalia. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Biblia inasemaje?
Mungu akasema,
Mungu anasemaje? Akasema.
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
Sikiliza pointi maandiko yanaposema. Mungu akasema, anasemaje? Na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, kwa sura yetu wakatawale. Manake mpaka ardhi inategemewa kutawaliwa na wewe, sio ardhi ikutawale wewe. Unapofika ardhi inakutawala wewe, manake tafsiri yako imekataa maagizo ya Bwana. Roho Mtakatifu anataka utembee kwenye hali sahihi na maagizo sahihi ambayo Bwana anakusudia utembee nayo ili uweze kwa mali ya Bwana.
Amen.
Maandiko yanasema wakatawale. Sura, mfano wa Bwana, sura ya Bwana inakupa utawala. Na unaipataje? Maandiko yanasema Mungu ni roho, nao waabuduo halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hao ndo wanaoweza kuwa na sifa ya kusema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya neema na kwa ajili ya baraka. Ninaamini ya kuwa kile ambacho Mungu amesema na wewe jioni ya leo itakuwa ni safari ya kuelekea pale ambapo Bwana amekusudia uweze kufika, na tutaendelea kujifunza zaidi kwa upana. Nafikiri utaijua mengi katika Roho Mtakatifu atatusafirisha salama ili tuweze kuwa mali ya Mungu na tuweze kuvipokea vya Bwana, tuweze kuwa watawala katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Basi msikilizaji, tumefika mwisho. Kwa kuhitimisha, nitakwenda kutaja namba ya simu hapa ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni ili uweze kumpigia na uweze kueleza shida yako ili uweze kuombewa. Lakini kwa wale ambao watahitaji kufika kanisani, basi watapiga simu, watapewa maelekezo vizuri. Kwa kuhitimisha, basi waweze kutuelekeza ratiba za ibada kwa wale ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kufika kwenye kanisa la True Gospel Embassy Church ili waweze kushiriki ibada. Basi watumishi wa Mungu, kwa kuhitimisha, ni vyema pia mkatukumbusha ratiba za ibada.
Asante. Ratiba zetu za ibada ni Jumatano saa 10, Ijumaa saa 10 jioni, na Jumatano ni saa 10 jioni, na Jumapili ni saa 4 asubuhi. Mungu awabariki. Tunawakaribisha katika siku hizo za ibada, na eneo la kanisa liko eneo la Chelesi, barabara inayoshuka kuelekea Itebeta. Tuko njiani kabisa, pembezoni kabisa na ule msitu wa Mission. Haleluya.
Amin.
Tunakukaribisha kwa ratiba hizo.
Amina sana msikilizaji, basi umepata ratiba nzuri hiyo ya kuweza kushiriki ibada ambazo zimekuwa zikiendelea pale kwenye kanisa la True Gospel Embassy Church. Basi kwa huduma, ushauri wa kiroho zaidi, kuanzia muda huu unaweza kupiga simu kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni kupitia namba ya simu 0764 81 97 77. Narejea tena 0764 81 97 77. Piga simu, tuma message, mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni atakwenda kukusikiliza. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kupata mahubiri haya ambayo watumishi wa Mungu wamekuwa wakiyahubiri hapa redioni, basi yanapatikana kwenye akaunti ya YouTube ya True Gospel Embassy Church Makambako. Hivyo hivyo utaandika True Gospel Embassy Church Makambako, basi mahubiri yote utayapata pale na Mungu atakubariki. Mimi nikutakia usiku mwema. Panapo majaliwa kipindi hiki utaendelea kukisikia siku ya Jumanne, kwa maana ya wiki ijayo tutaendelea kufahamu mengi zaidi hapa hapa na watumishi wa Mungu kutokea kanisa la True Gospel Embassy Church. Bye bye.
Amen.